Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho yetu katika dini yetu yanatufunza na kutuhimiza juu ya kuchunga, kulinda na kuhifadhi nasabu, koo. Na imewekwa jambo hili ni katika mambo muhimu kwa kila mmoja wetu, kuchunga, kuhifadhi na kulinda nasabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitaja mwenyewe katika Qur'ani kwamba moja ya vitu alivyofanya kwetu sisi wanadamu ni kutuwekea nasabu, koo, kwamba mtu anaunga kutoka kwenye shina, kwenye tawi mpaka jani. Na jingine ni kutufanya tunaoleana, suala la ukwe. Aliposema katika sura Al-Furqan aya ya 54, baada ya bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo yule ambaye ameumba kutokana na maji dhalili kiumbe, faja'alahu nasaban wa sihra, akakifanya kiumbe hicho kina nasabu, kina koo, na vile vile kuna suala la ukwe. Wanazuoni wakatuambia kwa nasabu watu wanapata kujuana na kuungana, na kwa ukwe kunapatikana mapenzi, kukusanyika pamoja, wale wa mbali wakawa pamoja na wakaribu. Neno nasabu kwenye lugha ya Kiarabu maana yake ni kuunga kitu kimoja na kingine. Lakini katika sheria yetu ya Kiislamu nasabu ni lile fungamano la kisheria linalofunga pamoja matawi kuyafunga kwenye mashina. Jambo hili limewekwa kuwa ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu anajifaharisha nalo katika Qur'an, kama ambavyo sehemu nyingine vile vile analizungumzia jambo hili katika Suratu Nahli aya ya 72. Mwenyezi Mungu anatuambia baada bismillahir rahmanir rahim, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, kwamba na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amejalia kutoka kwenye nafsi zenu wake. Waja'ala lakum min azwajikum, na akajalia kutoka kwenye wake zenu banina wa hafadatan, kwa mnapata watoto na wajukuu. Suala la nasabu. Kwa utaratibu huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kwamba si sawa wala si sahihi kwa Muislamu kujinasibisha na mzazi ambaye sio wake, kwamba anajua huyu sio mzazi wake, lakini yeye akajinasibisha naye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, maniddaa ila ghairi abihi, mwenye kuchukua nasabu ambayo sio ya baba yake, wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi, na yeye anajua kwamba hii nasabu aliyochukua sio ya baba yake, faljannatu alayhi haramun, huyo pepo juu yake ni haramu. Asichukue nasabu ambayo sio ya baba yake kisha akaiaminisha hiyo kwamba yeye baba yake ndiyo huyu. Kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine anatuambia, laisa min rajulin iddaa li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara, hakuna chochote kwa mtu anapojinasibisha kwa baba ambaye siye wake na ilhali anajua kwamba huyu sio baba yake anayejinasibisha naye, anakuwa tayari huyu Amekufuru, amekanusha neema ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwake yeye kwa kumpa mzazi yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kwenye suala la kuasili, kuadopt, sisi Waislamu akatupa utaratibu. Ukiadopti mtoto humbadilishi nasabu yake, nasabu inabakia ile ile. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, ma ja'ala ad'iyaakum abnaakum, Mwenyezi Mungu hakufanya watoto mliowaasili kwamba ati hao ni watoto wenu wa kuwazaa. Hapana. Walikuwa na utaratibu huo Waarabu, akimwasili mtoto anambadilisha na ubini pia. Mwenyezi Mungu anasema hapana, hakufanya hivyo. Dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo ni maneno yenu tu mnayasema kwenye midomo yenu, lakini kiuhakika huyu nasabu yake inatakiwa ibaki ile ile. Wallahu yaqulu alhaqa, na Mwenyezi Mungu anasema maneno ya kweli. Wa huwa yahdi sabil, na anaongoza katika njia iliyo ya sawasawa. Kwa hivyo jambo la kuhifadhi nasabu koo ni jambo muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu tulitambue, tulisimamie, tuishi nalo, tukilipa umuhimu wake ule ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa umuhimu huo kwa kujifaharisha nalo kwamba miongoni mwa mambo aliyotufanyia ni kutufanya tuna nasabu koo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho ya dini yetu yanatutaka kila mtu atumie nasabu, ajinasibishe kwa baba yake. Inawezekana mmegombana sana na mzazi wako, pengine unajenga hoja hakukulea, hakukusomesha, hakuwepo pale ulipokuwa unamuhitajia sana. Vyote hivyo haviondoshi nafasi yake ya kuwa yeye ni baba yako na nasabu yako lazima inasibiane na yeye. Jambo hili ameliweka Mwenyezi Mungu la nasabu. Kwa hivyo hakuna namna ya kuliondosha. Lakini vile vile katika suala la kulinda nasabu koo, dini yetu ikaweka mafundisho kutoa tahadhari kwa baba na kutoa tahadhari kwa mama, kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayotuambia, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, adkhalat ala qaumin laysa minhum, atakayeingiza mtoto kwa watu ambao anajua huyu hahusiani nao, anajua mtoto yule si wa baba yule, si wa ukoo ule, yeye akaingiza huko, falaisat min Allahi fi shay, huyu Mtume anasema hapati chochote katika rehema za Mwenyezi Mungu. Walan yudkhilaha Allahu jannatahu, na wala Mwenyezi Mungu hatomuingiza kwenye pepo yake.
Kwa sababu ya kosa la kuchanganya koo, ilhali anajua anachofanya sio sawa. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari kwa mababa kwa kusema, wa ayyuma rajulin, na mwanamume yoyote yule, jahada waladahu, atakayemkataa mwanawe, wa huwa yandhuru ilayhi, ilhali yule mtoto anamwangalia baba na baba anajua kwa yule mwanawe, pengine kwa sababu anazozijua yeye kaamua sasa huyu sio mwanangu tena, anakata ile nasabu. Ihtajaba Allahu, Mwenyezi Mungu atamzuilia huyu kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kama hiyo haitoshi, wafadhahahu ala ruusi alawwalina walakhirin, atamfedhehesha siku ya Kiyama mzazi huyu mbele ya wale wa mwanzo na wa mwisho. Wanazuoni wakatufasiria kama ambavyo mtoto yule atakapopata machungu na fedheha duniani kwa yeye kumkataa na kukata nasabu, ilhali yule ni mwanawe, na yeye malipo yale atakuja kukutana nayo siku ya Kiyama. Maneno haya yanatuelekeza kwenye umuhimu wa kulinda nasabu, koo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amejifakharisha nalo. Wa huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan, anasema yeye ndiye yule ambaye aliyeumba kutokana na maji dhalili kiumbe, kisha faja'alahu nasaban wa sihra, kiumbe hiki akakifanya kina nasabu, kina koo. Jambo hili lazima lilindwe, lihifadhiwe. Na wanazuoni wakatuambia, anapozaliwa mtoto, baada ya kuzaliwa baba akakiri kwamba yule ni mwanawe, hana nafasi tena ya kugeuza kwamba sio mwanawe, bali kukataa kuwa sio mwanawe ni katika maasi. Kwa hivyo tulizingatie sana jambo hili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha uzito wake kwetu sisi. Kila mmoja achunge nasabu, koo, asije akavunja, asije akaharibu. Na miongoni mwa njia za kuchunga nasabu na koo ni kulikimbia suala la zinaa, kwa sababu uzinifu unapelekea kuvuruga nasabu na koo. Mpaka tunaambiwa tone la manii linalotoka katika zinaa linamlani yule mwenye tone lake kwa kumwambia zadakallahu hamman wa ghamman wa nara. Kwa nini? Kwamba akikadiriwa kuwa ni mtoto kule, atakuwa tayari utaratibu ule wa nasabu, koo umeshavurugika. Kwa hivyo tulizingatie jambo hili kwa namna alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni makosa kwa mwanamke kumuingiza mtoto anajua si wa ukoo ule, kumpeleka kwenye ukoo ule. Ni makosa kwa mwanamume baba kumkataa mtoto ilhali anajua kuwa huyu ni wa kwake. Kama ambavyo vile vile ni makosa kuasili mtoto kisha ukampa nasabu yako wewe ilhali anayo nasabu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar, Allahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salah.
Allahu Akbar.